Rais wa Kenya hapa ameweza kukubali majina yale ambao watu wameweza kumbandikizia bwana. Yani kuna yale majina ambayo yanajulikana kama vile nicknames ambao Wakenya wameweza kumpatia bwana. Rais sasa ameweza kukubali rasmi sababu ameona nikipingana na hawa jamaa basi kila siku wananipa majina mapya, sasa kabidi ni mwendo wa kuyakubali. Sasa majina yenyewe nitakwenda kukuelezea ni majina gani, lakini ningependa pia uweze kusubscribe ama like na kushare ili tuweze kwenda wote. Bwana, ikumbukwe huyu William Samoei Ruto ambaye ndo rais wa Kenya kamili. Kuna majina ambayo yanaitwa sana huku mtandaoni, huku ikiwa majina, jina la kwanza yeye mwenyewe anakwambia jina lake anajulikana kama vile William Chipkirir Samoei Ruto, lakini kuna watu wameamua kumuongezea majina mengine hivyo basi hana budi akaamua kuyakubali. Lakini pia akasema mkiendelea hivi mtamuua na majina, sababu mnampa majina mengi, kwa sababu anasema yeye mwenyewe anaitwa William Chipkirir Samoei Ruto, halafu jamaa wakaja wakamuongeza jina lingine wakawa sasa wanamuita Hustler. Wengine wakaja wakawa wanamuita Survivor. Majina bado yanaendelea kuongezeka. Wengine wakawa wanamuita Zakayo ambaye anatoza sana ushuru, sababu tunajua mtazamaji ameitwa Zakayo kutokana na kukata ushuru wa bidhaa za Kenya. Bado majina hayajaishia hapo mtazamaji. Sasa akaitwa Kasongo. Kasongo aliweza kutrend sana pale, sijajua sababu gani aliitwa Kasongo, sababu ukisikiza hata Kasongo ni wimbo fulani ambao uliimbwa na jamaa wengine kipindi hicho cha nyuma kama mwaka 1980 huko ndio wimbo huo wa Kasongo uliweza kuimbwa, lakini jina la Kasongo lenyewe likaweza kubatizwa huyu rais wa Kenya, lakini mwenyewe amelikubali kinoma noma. Lakini sasa kuna jina lingine ambalo tena ameweza kupewa linajulikana kama vile El Chapo. El Chapo ni jina ambalo limetokana na mradi wake ambao amekuja nao sasa hivi wa kutengeneza mashine kubwa ambayo itakuwa inapika chapati milioni 1 kwa siku, ili iweze kupanua biashara za hawa mama ama wababa wanaopika chapati maeneo ya Kenya, sio maeneo ya Nairobi tu bali maeneo ya Kenya. Sasa kutokana na hali yake hii ya kuleta huu mtambo utakuwa unapika chapati nyingi, basi wakaamua kumuita El Chapo bwana, ila wa Kenya. Sasa haya majina yote yanatokana na sababu zao, lakini ni kama Ruto ama William Samoei Ruto amewazoea wananchi wake, hivyo basi akaamua kuyakubali majina yote mpaka sasa anasema najua mmekuja na majina mengine. Bwana, Umbea Media TV ndio nakupa habari hizi. Zidi kusubscribe katika maeneo